Ya gavana Nairobi iko kati ya Babu Owino, Tim Wanyonyi na Sakaja na huyu jamaa anaitwaje?
Gakuya.
Gakuya.
Mwenje.
Mr. Speaker, mimi nasema hivi. Saa hii piga kura mahali unataka kulingana na maisha yako. Usiende kupiga kura kulingana na kabila yako. Hizi zile vitu unafanya hata kwa hii dunia, Mr. Speaker, ndio itakufuata. Kama haukufanya kazi kutoka 2022 mpaka 2025, saa hii tumeanza campaign as usual. Alafu useme tukupee kura, ndugu yangu, hii hakuna. Hiyo ende utafute kwa boma yako huko. Mama yako na bibi yako ndio unakula naye pesa. Enda utafute huko. Hakuna mambo ya kupigia mtu hata sympathy. Mimi what I know, according to me, Kennedy Songa Songa. Na hiyo ndio the word mimi nita preach. Mimi nitasema tu kweli. Ukipenda hata kama unaumia hapo, we pia kuja tuna comeback yako. Lakini kama unanyamaza hapo unapiga kelele, ndugu yangu, mimi nitasema tu kweli. Mimi what I know coming 2027, kini anaitwa Babu Owino Ongili, mchapakazi, huyu ndiye atakuwa gavana Nairobi. Kama hutaki kuona kiongozi ya gavana ya Nairobi Babu Owino, ama urudi pahali ulitoka.
Eh, hawa.
Kama uliua huu chief huko kwenu, hiyo I don't want to know.
Wewe utaama.
We bado utaenda huko.
Wewe utaama.
Huwezi kuja hapa alafu unatupanga. Mimi what I know, Babu ndiye atakuwa gavana.
Sisi hatuhami.
Na nataka kumwambia Tim Wanyonyi, ndugu yangu, team, usikuwe na wasiwasi.
Sisi tulizaliwa huku.
Ng'ombe ni kubwa, tutakupanga. Tutakupanga team, tutakupanga. I'm doing the truth.
Nyinyi ndio mtapanga.
Vile team alianza kusema ati kuna cartel kwa ODM. Ukiona cartel wako, rudi asimame Busia. Huko ndio hakuna makatel, lakini hapa Nairobi makatel wako mpaka wale wanafanya maid ni cartel.
Eh, hawa.
Unapata maid anaoza maid mwenzake. Sasa hapa Nairobi kuna mahali hakuna cartel. Mpaka mama mboga ni cartel. Anauza mama mboga mwenzake wakipiga chama. Hata mimi mwenyewe ni cartel kwa nyumba yangu.
Eh, hawa.
Juu hata kwa nyumba yako ukikataa kukua cartel, huyo mtu amekaa nayo si bibi, si ndugu yako, si sisi wako, ametoka mahali. Ukateli yake nimefanya atoke mahali akakuja kukaa mahali umekaa. Bado yeye ni cartel. Nasikia? Sasa makateli wote walitoka mahali wametoka wamepata Nairobi. Tim Wanyonyi, kama unalia ndugu yangu, bado utalia sana. Namwambia wale mabloggers wako waongee kivitu za maana. Wakuje wakuuze na vitu za maana. Wakuje waache mambo ya kuja waseme tu ati team support team with point. Wacha kuweka tumbo mbele.
Eh, hawa.
Kofia mtu yako hata kama ni mbaya, kofia mtu wako.
Pia support Babu point. Amefanya nini?
Mtu ameniuliza Babu amefanya nini? Na mimi nataka kusema ndugu yangu, asikasirike na asiweke siasa kwa roho. Nataka kumpanga. Ameuliza swali poa mbele ya Mungu. Yeye mwenyewe akuje hapa aseme kama kuna kitu Babu amesamfa, kama kuna kitu yeye mwenyewe Babu amesamsaidia. Na ubaya unashikwa kama uko na shida.
Babu anashika watu. Anashika watu.
Wewe ni innocent. Sasa umewekwa ndani. Yaani uibe kuku ya mtu kama utawekwa ndani.
Mimi niliiba.
Unaona? Na wewe mwenyewe ndio ukuje uwekwe ndani. Wewe jiulize, nilifanya nini ndio niwekwe ndani? Pale ndani unapewa tu discipline. Umeshinda chief, ukashinda mzee wa kijiji. Sasa lazima uwekwe ndani.
Kwa hiyo ndo naongea. Hata utashikwa, hata utashikwa.
Mimi si kwa ubaya. Hata mimi naweza shikwa tu.
Hata utashikwa.
Lakini nashikwa kulingana na vitu nimefanya. Mimi ni kuingia kwa Ruto. Mimi nasema hivi, ndugu yako ufanye nini? Ruto anaende nyumbani.
Eh, hawa.
Ruto ni as usual. Wewe kuja tu upige 10 bila break. Juu unajua, Mr. Speaker, kuna kitu niliona jana Kisumu County, Kisumu Rural. Mr. Speaker, kuna siku nimesaona. Niliona wa vijana kama 10 wamebeba maiti kwa kitanda hivi juu hakuna barabara. Na Jaluo anakuja hapa anasema 10 bila break. 10 bila break kwenu na huko kwenu watu wanabeba maiti wakitembea naye juu barabara ni mbaya. Bwana, niliona kitu uchungu sana kwa media. Huyo mama alikuwa amebebwa anaitwa Pamela, alafu wanachukua hizi kama hizi wa maganda wanaweka juu yake. Wanatembea wakilia, wanasema ati MP analala. Na MP akienda pale parliament anasema Ruto 10 bila break.
Ndugu yangu, unasema watu waongee point, na wewe mwenyewe hakuna siku Ruto na ndugu yake Raila Amolo Odinga atapanga line kupigia kura, na wewe mwenyewe unampigia kura. Mbona yeye akipata kufikiri?
Eh, hawa.
Wewe uko hapa kwa bunge unamfikiria kila siku.
Time, time, Songa, time.
Mr. Speaker, nikimalizia, the more wanakuja hapa kubembeleza na wakupreach jina za watu, ingekuwa Ruto pia anakumbuka hawa vijana vile hawa vijana wanapigania Ruto hapa. Kusema tu kweli, mimi ningekuwa maskini katikati yenu hapa. Juu mimi ndiye na reject Ruto. Wanakujanga hapa wakipanga line, Ruto 10 bila break. Anakumbuka Ruto ako Karen. Ukweli ama si kweli? Ruto ako Karen. This time Ruto pia pange line, Raila pange line. Akuja pigie mtu wa bunge la Jacaranda kura.
Aya, number 9, get ready.
Mr. Speaker, najua unaumia. Najua unaumia nikisema hivi. Na hata wewe this time round simama upigiwe kura. Hebu sikia kama huyu ndugu yangu ni msomi. Nataka simame MP na bado yeye hataki. Wewe pia simama. Mr. Speaker, mimi namwambia kila siku hao watu wetu, mandugu zetu kutoka Luoland, angalieni mbele. Na kama tuwezi angalia mbele, peni Ruto. Unaona unasema 10 bila break. 10 bila break, unakaa kwa nyumba ya mwenyewe. For example, nyumba unakaa ni 3000. Wacha tupige hesabu. Unakaa kwa nyumba ya 3000. Hiyo nyumba hata kama ni 4000. Umeenda hiyo nyumba ama ni 6, nyamaza tu this. Hiyo nyumba ni 6000 ndugu yangu. Na hiyo nyumba kama ni 6000 times 12 month ni pesa ngapi? 72,000. Alafu times 5 years. Unataka kurevenge yule mtu ako na nyumba. Akikuja kutoa utamwambia Baba Njeri uniachie kidogo. Aniachie kidogo na unasema revenge.
Songa, time, time, time.
Ndugu yangu, revenge at your own risk. Wacha Raila Amolo, wacha sema tu unasema wewe ni caretaker. Caretaker anasema haina shida. Wewe pia ukirevenge, kazi imeisha, unaenda nyumbani.
Aya, number 9, Songa, affordable house inakuja, usijali.
Affordable house pesa gani?
Haya.
Wewe hakuna kitu unajua uko kwa na sura mbaya. Mwanaume ni sura mbaya kama kwa matano yako.
Kwa majina mimi naitwa Sami.
Mimi ukiniona hata nakujanga hapo. Mimi hata narudi kwa kuku yangu.
Ongea, ongea. Songa.
Kwa majina mimi naitwa Sami. Na kuna kitu imenipa nataka kuongelea saa hii.
Funguliwa njaa, umedharau watu njae.
Hii mambo ya acha nianze na hii mambo ya Ng'ang'a. Niache Ng'ang'a anaweza piga papa ya mtu kofi mbele ya kanisa.
Babu wako utakimbia nayo Nairobi.
Maybe mtu ni watchman amechoka usiku amekuja kupumzika jioni arudi job na anampiga kofi.
Mahali utaenda kwa mama yake wakipambana na baba yako.
Songa bwana. Huko ni
Wewe pia sema ukweli. Kanisa gani mtu analala? Ongea.
Kwa kanisa unaweza lala juu kitu umepeleka ni roho.
Funguliwa njaa, umedharau watu.
Akili ni yako. Eti anampiga kofi kama nani? Ng'ang'a ni nani hii Kenya bwana? Hiyo kanisa yake hiyo.
Komanda atamkujia.
Tutaamka asubuhi na kuiangusha. Barabara pita hapa machokora waishi kwa hiyo kanisa. Namba 2. Kura ya hii gubernatorial ya Nairobi. Hakuna siku mtu atatuambia tupigie Sakaja. Sakaja ni nani, amefanya nini? Papu wako hapo tunamfikia. Hiyo ni yake bwana, apeleke huko hii miaka 5 imemtosha. Sisi kura tunapea babu.
Anajitaka.
Namba 10 alikuwa nani wewe?
Kura ni ya babu, hii ni gubernatorial.
Wewe hautapanga watu hapa bwana.
Boy, mimi ndio speaker.
Masai anaingia hapo. Wewe hutaongea hapa.
Wewe ndio unaingia.
Wewe unadharau watu hapa. Wewe utakimbia.
Wewe Omera nyamaza, mimi ndio napanga hii.
Masai ndio anaongea, sio wewe. Bwana ngani waeka ufala.
Wewe Omera, wacha hiyo pressure yako.
Ini boringo Jacaranda ka.
Wewe
Ini
So wewe ongea, ongea,
ngoja masaa yako
boringo.
ongea, ongea, ongea.
ifike.
Okawuondo.
Wewe ndio unaongea namba 10.
Bwana ngani dharau ji.
Huyu unampatia namba 1 anaanza. Wewe si nilikwambia ni namba 1.
Ongea, ongea, ongea. Ini boringo ka.
Ongea, ongea.
Tukifika kwa hiyo nini ya presidential venye mmesema, unajua sisi kazi yetu ni kupiga kelele na kupweka.
Ohero tiyo gi ji marach ma oboringo ka. Ngeni wajo media waling ne osebedo kumono marach.
Uko na kura yako moja, kila mtu yuko na moja yake, ndiye anapeleka huko. Ukikombea kule kwa Western, iko Luo Nyanza ama Nyanza region na Mount Kenya na Rift Valley.
Wewe unganisha maneno haraka haraka. Sasa ni mbaya.
Ben. Ben. Ben we
Bwana endelea haraka haraka.
Mr. Speaker, acha niongee.
Sawa, ongea, ongea. Wewe una point.
Speaker, weka watu wenye wanaongea bwana haraka.
Tukisema kwa hiyo kura, ukiangalia saa hii tunaenda na hesabu ama numbers.
Ben ng'ama fuato.
Kuna watu wengi wameshika kura saa hii.
Then ng'a? Then ng'awa?
Tusipoungana pamoja tukue kitu moja, hii kitu inaenda na tunaona
Sarach wan.
Sawa, sawa, sawa.
ikienda na ishaenda.
Ishaenda kwenda mahali inaenda iko. Hatuwezi sema ni huko ama ni wapi, lakini ishaenda. Hii yako 10 bila breki ni wewe. Wewe danganywa, ongea. 10 gani na hakuna kitu inafanyika hii Kenya?
Ana command nani hapa na sisi?
Nini eti 10 bila breki? Hiyo ni yako, wewe weka breki. Amefanya nini ya kuweka hiyo breki hapo? Sisimami, lakini na yeye hakuna mahali anaenda.
Bwana wewe uko wise bwana.
Hatukatai na hatujahurumia mtu. Amefanya nini ya kumpea hiyo 10? 10 ni ya nani?
Kwa nini?
Thank you, Mr. Speaker. I want to address the congregation. First, I want to talk about Nganga. Nganga is not a pastor. Nganga is a business person. So we will not talk more about it. Concerning Nairobi gubernatorial seat, we want a young man. We want a focused leader, and that one is in Babu Owino. We are talking to team. He's a very ardent member of ODM. He's our father. We've seen what he has done in Westlands. We want him to join camp with Babu Owino. As youth, we are 75% of the population. We must dictate the politics of 2027. I cannot stand here and say Ruto tena because I've seen what he has done. We are saying if Governor Wamatangi can be found with $13,000 in cash in his house and 12 million Kenya shillings in cash, I think we must get rid of the old guards in this coming 2027.
Hello. Sema.
These are the leaders that are demoralizing our projects. These are the leaders that are taking our hard-earned resources and they are misusing them. I want youth in Nairobi, let us have an agenda.
Yes.
Mimi personally, I'm saying Babu Owino, because Babu Owino, we have seen what he has done. To do sewer system in a slum is not very easy.
Yes. True.
The sewer system was not there before.
Yes.
The MP or Embakasi East, he has done that, and that is a project which has been successful. We know about the bursaries that he has been doing. We must support young men in the county of Nairobi. Talking about the tyranny of numbers of the Kikuyu community, that is a fallacy. There's nothing like the tyranny of numbers. Kenya, we are 57 to 60 plus million votes. Kikuyu cannot be more than 10 million voters in Kenya. Kiambu County, we know the register of voters that was in 2022. There were about 1.5, 1.2 million voters, of which about 100,000 are ghosts. We must clean that register so that in 2027, we get the right people in the right job. Concerning the national politics, Ruto and Raila should do favor to Kenyans. They should show us what they have done since they got into this agreement in July.
True.
If we cannot see the project, we are not ready to say kumi tena.
Yes.
Haya. Haya, Ruto power! Power! Ruto power! Power! Raila power! Power! Raila power! Power! Kama maisha.
Maseneta watoke hapa, sio maseneta.
Kwa majina mimi naitwa Raimi King, the grassroots president of all these 47 counties.
President, nyamaza kama president anataka kuongea sasa.
Correct. Well, message taken. Na mimi nikiongea nasema naongea directly kama technical team of the State House. Technical team of the
State House.
Yes.
State House. Technical team of the State House.
Yes, usikurudi tena.
Technical team
Your time is running out.
Correct. Kidogo tu mkurugenzi. Nataka kusema hivi.
Watu wamechoka na maisha.
Mambo leo nisitakuja hapa na uzuri na nimekuja na ubaya zaidi.
Kilio.
Hii maneno ya mtu akikaa mahali, nyamazeni kidogo tu, samahani wakurugenzi wa hapa Jacaranda, nyi wote ni waheshimiwa na nawaheshimu sana.
Kabisa.
Sikizeni tu maneno from the State House.
Yes.
Dr. PhD holder, the president, only one love the president of Republic of Kenya has talked to me, akaniambia Remy King, warn these people who are very mouthly.
Wanangeke ngeke hapa, wanangor. Kila saa akitoka kwa nyumba yake anangor ati Ruto.
Wale wanao wakikaa chini Ruto, wale wanaongorota correct, wale wakikaa kwa busa Ruto, wakikaa kwa hoteli Raila,
Anangor. Akikosa kulipwa kwa site Ruto.
Ruto kila mara. Nataka kuambia hivi, I want to give mandate and obligation kwa hizi all these 47 counties bunge la wananchi. Mkikaa au ukipata mtu mwenye anaongea kuhusu president, hata babu wake hakukuwa hata kansela. Na huyu William Samoei Ruto ndiye ameleta hii kitu inaitwa hii nyumba inaitwaje?
Affordable house.
Hii nyumba inaitwaje?
Affordable house.
Affordable house. Ruto ndiye ameconstruct hii affordable house. Ruto mwenyewe ndiye ameleta hii job, broad based job. Si tunaendaga nje.
Kazi mtaani.
Hata hii ya kwenda na ndege, si broad based job, si tunaenda abroad.
Kabisa.
Si tunaenda si hiyo job trade loss.
Yeye badala ya apply anakuja anang'ora hapa ati Ruto ni mbaya. Na hata ana papers.
Farouk Kibet.
Amesoma mpaka wapi ile kitu kubwa?
William Samoei Ruto ndiye amejenga hii barabara yote hadi kwa kina Rigathi.
Ati Ruto.
Mtu mwingine amekaa chini na jina ya Raila Odinga, anaongea kuhusu Raila Odinga. Raila Odinga asubuhi, Raila Odinga mchana. Na hii Raila Amolo Odinga ndiye alitoa.
Angalia historia yake kwanza ndio ongee juu ya Raila Odinga.
Wewe maliza
Angalia Bulangata. Angalia bongo yako ndio urudi ongee juu ya Raila Amolo Odinga.
Oi,
Na ukiongea tena
Oi, kidogo tu, kidogo tu.
kidogo ni wewe
Odinga
Ngoja, ngoja bwana. President wala. Kwanza nataka tangaza haraka haraka.
Ndiye ameleta freedom of speech kutoka kwa wale I'm repeating. Huyu Raila Amolo Odinga mwenye una shida na siasa yake ndio ameleta freedom of speech kutoka ukoloni wa wale dictatorship, kutoka kwa mkononi wa wale Moi. Raila Amolo Odinga ndiye amekupea leo unaweza kukaa hapa.
Ndiye analeta mdomo wake kubwa hapa.
Leo kazi yako ukikaa chini unatusi Raila, unasema Ruto hawezi.
Anatusi Raila. Yeye ni nani?
Nataka kupea order kama grassroots president of all these 47 counties. Raila Amolo Odinga ama Ruto si sweatpants, si panty yako. Na nataka kukuambia hivi, komesha jina Raila Amolo Odinga kwa mdomo yako venye ulikomesha
Kuna deni ya omena anakuja kuambia Ruto hapa.
Komesha jina ya
Anataka Ruto amlipie. Koma jina ya Raila na Ruto.
2027 William Samoei Ruto.
Chunga Obulangata. Jaluo anasema chunga ubongo yako. Ukitusi Raila hapa tena.
Asante, asante.
Asante sana, thank you very much.
Sidhani
Babu Owino, nikisema ya kwamba Babu hawezi kuwa gavana wa Nairobi kwa sababu Babu ni yule ambaye amependa siasa ya siasa mbili, siasa ya kugonganisha watu, siasa ya kupea vijana pesa na kuanza kurusha mawe. Na hiyo siasa ndio sisi hapa Nairobi hatutaki, kwa sababu wale ambao wanasema Babu anaweza wasaidia kikazi, hakuna kazi Babu anaweza wasaidia. Sisi kama wanabunge hapa tumewahi enda kwa Babu Owino tukamwambia aweze kutusaidia tupate kazi, akasema yeye kupata hizo kazi ni ngumu sana. Hata sisi kama tunaweza pata hizo kazi tumsaidie hata yeye apee watu wake pia wamekosa kazi. Kwa hivyo hakuna kitu ya muhimu Babu anaweza fanyia watu wa Nairobi hapa. Mimi nasema Tim Wanyonyi ndio ako na siasa ambayo imekomaa. Hatutaki siasa ya utoto ya Babu Owino, kwa sababu Babu mwenyewe anapinga broad based, na broad based ndio inapea watu kazi. Hiyo broad based ndio imetupea kazi ya treasury, ndio imetupea kazi ya ile ya Oparanya, na imetupea kazi ile ya energy. Sasa mahali Babu anatuambia yeye anapinga Ruto, sasa hizi kazi zingine tutapata wapi? Kwa sababu Swali.
Kuna swali. Umesema Babu alisema hana kazi anazowapea kama wakazi wa Embakasi.
Alisema kupata kazi ni ngumu.
Huyu Wanyonyi unaisifu leo, yeye ameshakupea kazi ndio umechagua.
Wanyonyi ni mtu mzuri sana. Wanyonyi amekuja hapa kwa bunge na ametupea viti hapa.
Viti si kazi, ni viti.
Wanyonyi viti tuko nao hapa kwa bunge, tunakodisha kila wikendi. Wale ambao wanataka kutumia viti wanatumia viti ya timu Wanyonyi. Hapa kwa club tuko na team.
Jacaranda FC, Tim Wanyonyi alikuja akadonate uniform ya players, na Tim Wanyonyi inasimama na hiyo timu yetu ya Jacaranda kila wakati. Babu akikuja hapa anapeana pesa mbili, watu wanakula, wanapigana, wanaenda. Hakuna kazi Babu anatusaidia nayo. Kwa hivyo kwa Babu tunasema ya kwamba huyo hawezi ugavana wa Nairobi. Ugavana wa Nairobi inaweza nyoroshwa na yule ambaye amekaa Nairobi, na huyo mtu ni Tim Wanyonyi. Amekaa Westlands, amefanya kazi vizuri. Babu amekuja Nairobi juzi juzi hapa kusoma, ajui vichochoro vyote vya Nairobi. Kwa hivyo yeye hata ajui Korogocho iko wapi. Na Tim Wanyonyi amejua kutoka Westlands kwenda mpaka Githurai, kwenda mpaka hapa Soweto amejua. Sasa huyo ndio mtu ambaye anaweza endesha Nairobi vizuri. Kwa Ruto, mimi nasema mimi kama chairman wa Broadbased naunga mkono William Ruto aendelee kufanya kazi, kwa sababu kuna wale ambao walikuwa wametugawa wakisema ya kwamba hii Kenya ni ya shareholding. Hao watu Junet alisema walipelekwa nyumbani na huko ndio wanapumzika. Mimi nasema ya kwamba Ruto afanye kazi, apewe nafasi afanye kazi mzuri, asipigiwe kelele.
Ingia, ingia, ingia. Luka. Ingia, ingia, ingia.
Tumuongeze miaka ingine 5 mpaka 2027, tuende na yeye kwa debe aweze kupiga, tumpigie kura, aendelee kufanya kazi.
Toa huu mtu hapa. Asante.
Asanteni sana. Ung'ada.
Sara, Luko lomelo kole nangida mwenyewe. MCA mtarajiwa Mugumoina wa 2027.
Hiyo nayo utapata.
Hiyo message imefika.
Hiyo umepata hiyo.
Jambo la kwanza, mimi nataka nianze na hii mada ya hii jamaa wa reli. Ameenda ametandika mshirika kofi. We unapiga mshirika kofi na kuna unafanya kazi ya hasha. Kuna hashas pale, badala uende utandike mahashas kofi, we unaenda kutandika mshirika. Huyo mshirika ni mpiga kura wangu, na wewe umepiga yeye kofi. Mimi nataka niambie wewe PASTOR NG'ANGA, jihadhari, kwa sababu tunakukujia wewe. Wewe umemea pembe na mimi nakuomba hawa masia sama William Ruto, unishikie tu hii mtu pembe, bora tu asinipige teke, nimuoneshe vile watu wanaoneshanga, kwa sababu PASTOR NG'ANGA inafaa vinywe mekende. PASTOR NG'ANGA inafaa vinywe mekende yake, kwa sababu PASTOR NG'ANGA unapigaje mwanaume? Huyo jamaa ni ile tu aliheshimu Biblia, kwa sababu kama angeheshimu Biblia, haki ya Mungu PASTOR NG'ANGA ungejua. La mimi nilisema ningeenda hapo kwa hiyo kanisa ya PASTOR NG'ANGA nikae chini, alafu PASTOR NG'ANGA mimi tu nijifanye nimeseng'ang'a nimelala, alafu ukuje unipige kofi, haki ya Mungu ningekung'oa mekende, kwa sababu hiyo ni ujinga. Unaweza pigaje mwanaume? Unatandika kofi na unaambia eti toka takitaka. Kwani wewe sio takitaka?
Ng'ang'a kujia huyu pia.
PASTOR NG'ANGA, hiyo tabia mimi unimark na uniweke dot ile dot ya Wahindi, ile ya Wakorindio, kwa sababu 2027 William Ruto akiingia kwa hii serikali tena afanye 1 2 3, aniajiri, anipatie kazi ya CS, nitabomoa hiyo kibanda yako. Hiyo kibanda yako nitatoa hapo, hata iko kwa shamba ya reli. Reli ilipita hapo katikati, wewe ukakuja ukanyakua hapo. Sasa hii hapo ndio unafanyia hii mambo ya kimabafu. Unaanza kuibia watu hapo. Sasa umeibia mpaka unaanza kuwapiga makofi.
Huyo hakuwa na sadaka.
PASTOR NG'ANGA, hiyo tabia hatutaki tena katika nchi yetu ya Kenya. Na sisi kama viongozi hatutakataa na hatutakataa. Na tumesema hatutaki hiyo kitu tena katika hii Kenya yetu. Na hatuwezi kubali, kwa sababu mtu anaenda kuomba Mungu yake, alafu wewe unaanza na makofi. Ungenijaribu ungeona. Haki ya Mungu ningekukelema. Hiyo kitu ningekukelema, ningetoa hiyo kitu, hiyo mama angekosa kitu ya kupanya panya namna hii kumpofu. Hiyo hatuwezi kubali hiyo shetani hiyo. Mimi nilikasirika na sijafurahishwa na hiyo jambo. Na mimi nataka niambie viongozi wenye wako hapa mbele waangalie na wakalie chini hiyo kitu. Nikiingilia hapa upande wa governor, Mimi niko ndani ya UDA, lakini kuna mambo nasikia hapa imekarangwa, mara pasa sijui mara Wanyonyi, mara nani, mara team, mara nani. Mimi nawaambia Sakaja atawafukuza nyumbani asubuhi na mapema, kwa sababu Sakaja amejipanga. Kama Raila Amolo Odinga alienda 2017 akaokoa Mandago kule na hana hata kura hata moja. Saa hizi Sakaja ako nyuma, baba ako nyuma yake, na nyinyi mmejipanga hapo ati mtatoa Sakaja. Hakuna mahali Sakaja anaenda. Na William Ruto, huyu ni kijana yetu, huyu ni mtoto yetu. Mama yake ni Mluya, baba yake ni Mkalenjin. So abaki hapo hapo, hatutakubali atoke hapo, lazima aserve hii government. Sijui hii kiti ya governor watu wanaendaga miaka ngapi? Hata yeye aende miaka 20. Kama Ruto ataenda miaka 27, hata Sakaja naye aende mara 27. Huyu Wamunyoro. Wamunyoro, tumeshika mtu yako leo. Mtu yako ni mwizi Wamatangi, ameiba 15 billion. Ilikuwa na mimi nataka niwaambie hivi, William Ruto sio Uhuru Kenyatta. William Ruto ako na akili, ako smart kiakili, kwa sababu amefinya mashimo yote ya wizi. Wewe Wamatangi, na mimi nataka niambie hao watu wenye wako hapa juu, hapa hivi, ati mtu ameshikwa na ufisadi na EACC, ati wewe unaenda kumtetea, ati unasema ati amefanya vizuri. Amefanya vizuri na ameiba mali ya umma. Na William Ruto amefanya vizuri kufuatilia mali ya umma. EACC, hongera sana kwa sababu mmefanya kazi mzuri. Mmefanya kazi ambayo mmesaidia Wakenya. Wakenya hawatalia tena. Na mimi nashukuru William Ruto kwa sababu umesimama imara. Hakuna pesa ambayo imepotea katika serikali ya William Ruto. Na William Ruto aliwaambia mambo ni matatu ya watapeli na wezi na wakora. Wataenda mbinguni ama wahame Kenya ama wafungwe jela. Tuliona ulifanya hivyo. Ulianza na Fred anaitwa Waititu, ati baba lao, ukaeka yeye huko ndani, wacha kule maragwe, aonje maragwe kwanza. Sasa mwingine ni huyu Wamatangi, asitoke huko atoe pesa yote 15 billion. Nasikia ati ameacha alipatwa na 12 million. Sasa hiyo balance, tunataka hiyo balance. Hakuna kitu sisi tunataka kupoteza kama hii serikali. Lazima urudishe hiyo pesa ifanyie wananchi kazi, lakini sio ati unaenda kuweka kwa nyumba kwa mfuko yako. Hatuwezi kubali. Na mimi nawaambia kwamba kwa serikali ya William Ruto ni mambo nywa nywa nywa, hakuna wizi. Wizi ni wewe iba for your own risk. Nikimalizia, serikali hii ya Ruto saa hii wananchi 2027 ama 2027 ikifika, kila mtu atakuwa amepangwa, kwa sababu affordable housing ndio hii. Watu wanajengewa manyumba, watu watakuwa wanaishi kama wasungu. Hii Kenya, ngojeni mtaona. Asanteni sana.